Kwa majina naitwa Fadina Musa na Mkono, ni mzaliwa wa Lenje, kata ya Lenje, wilayani Tandahimba, mkoani Mtwara. Ilikuwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 ndipo nilipopata hii hali mnayoniona wananchi, na hii ilikuwa miongoni mwa kulisimamia mgao wa wanandoa ambao tuliachana mwaka na 2018 hadi mwaka na 2021 ikafikia mgao huu mnayoniona mbele yenu. Na hii hali imefanyika mbele ya mtendaji baada ya mahakama kutoa barua kumpatia mtendaji, na mtendaji akatukusanya wote wawili na akamsomea mtalaka mwenzangu kwamba anahitajika kumkabidhi mwanamke vitu ambavyo mahakama vimeamuru. Ndipo mtalaka mwenzangu akasema utarudisha ripoti hiyo mahakamani, na panga likawa liko kichwani. Kwa hiyo ndicho kisa ambacho kimefanyika na kunipelekea huu ulemavu wa kudumu. Huyu bwana hakupata bahati ya kukimbia, alikamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa kituo cha polisi Tandahimba. Alikaa kituo cha magereza Newala na hadi sasa yupo kituo cha magereza Mtwara Lilungu. Kesi ninaifuatilia, katika mafuatilio naambiwa kwamba ilikuwa inasubiriwa kumtafuta jaji ili aweze kulisikiliza hili kesi. Mpaka mara ya mwisho nimeenda nimeambiwa jaji ameshapatikana na wakili ameshapatikana. Namsubiria jaji aweze kupanga tarehe ya kusikiliza hili kesi. Kuanzia muda wa mashitaka mpaka napata ulemavu, kwamba vyombo vyote vya serikali vimehusika na vyombo vya ustawi wa jamii. Changamoto zipo maofisini. Kuna ofisi zingine bado ndio hivyo nakutana na vikwazo, na baadhi ya ofisi ndio hizo nahudumia kwa hiyo misaada midogo midogo, kwani walishatoa ya 7,000 kwa sababu ya mauguzi, yani kuchangia mauguzi, ambayo nayo pia inaonyesha kwamba haijatosha kitu kutegemeana na mauguzi au mazingira jinsi mnavyoniona. Kwa sasa bado nina uhitaji mkubwa wa msaada, wa kuomba msaada serikalini, wadau tofauti tofauti mniniona. Naomba kwa Watanzania munipatie mikono bandia, kwani niko katika kipindi kigumu kweli, niko katika wakati mgumu, nipo mashakani, niko tabuni mimi. Ninakosa haki nyingi za kuzifanya kupitia hilo, kwani mkiniwezesha kwa mikono bandia ninaweza nikafanya shughuli zangu nyingine mbadala ikiwemo usafi binafsi, kwani niko katika kipindi kizito kupitia tendo hili. Mwenye kunihitaji kuniuliza mwenyewe, natumia simu mkononi, namba ya simu na hizo nawatajia 07 17 92 26 50. Naomba msaada kwa Watanzania wenzangu, kwani hivyo vitu vimenika shingoni. Asanteni.